Keti. We Keti. Keti.
Abe bibi.
Nimekuita muda mrefu, kumbe uko hapa tu. Shida ni nini?
Bibi, shida nawaza masomo, ni lini nitaanza kusoma? Nimekaa tu nyumbani sina kazi mpaka sasa hivi. Wenzangu wanaendelea na masomo, mimi nitaenda lini?
Kumbe hilo tu mjukuu wangu. Jana nilisahau kuambia. Shangazi yako jana aliniambia anakuja kukuchukua. Utasoma, acha mawazo mwanangu. Sawa?
Sawa bibi, lakini mimi mwenzio napitwa na mengi huko shuleni.
Usiwe na hofu. Shangazi yako yuko karibu kuja kukuchukua. Uende ukasome. Nataka usome mjukuu wangu, sawa? Usiende kucheza kule, usiwaangalie wenye ndevu. Kutu na menya hii mihogo niende shamba.
Sawa bibi. Kazi njema.
Haya, sichelewi kurudi.
Sawa.
Ukutu na menya hii mihogo. Niende shamba. Umalize uanike vizuri upike. Mimi na njaa, usichelewe kurudi.
E Mwenyezi Mungu, msaidie shangazi yangu anisomeshe. Maana naona kama nadanganywa, kila siku nipo nyumbani. Hivi nitasoma kweli? Kwa hali hii? Bora hata wazazi wangu wangekuwepo. Iwenda sasa hivi ningekuwa shuleni. Kwa nini? Ah, ngoja niamke nifate maji. Bibi asije akakuta sijaivisha.
Out comes Batalla, Embarba. What can they do with a break? Having defended a corner? Well, not too much with that pass out of play from Embarba. And Rayo have their first corner.
There's plenty of enthusiasm and an appetite to get forward from Rayo Vallecano, which is somewhat taking Real Madrid by surprise. And Lucas Vazquez is lucky there, and he just shoves Pep Chavarria off the ball. The referee played the advantage. Rayo do have the attempt at goal. They get a chance now for a set piece, and Aridane and Florian Lejeune, Gerard Gumbau are going to be the ones to watch.
Wow, afadhali hata nimekuona. Kumbe na wewe umejaa maji. Nilikuwa na jambo nataka kukuambia.
Nimejaa. Nimejaa jambo gani tena? Keti. Jambo gani tena hilo? Maana wewe nakujua umalizi maneno aisee mpenzi. Hebu niambie, mbona tabasamu sasa? Niambie basi mpenzi. Ona sasa.
Wili kipenzi, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo jambo, hata sio jambo baya. Usiwe na haraka, nitakwambia tu.
Unajua lazima niwe na wasiwasi kwa sababu hizi taarifa ni ngeni kwangu kabisa. Hizi taarifa ni ngeni kwangu. Sasa mbona sielewi una
Hata usijali kipenzi, nitakwambia tu. Leta nikuchotee na maji.
Basi sawa, lakini unaifanya ni hata mwili ukose nguvu kusema kweli.
Hapana, usijali, sio jambo la kutisha.
Boaz Killer, baby.
Yeah, Bunda boy. Okay. Boaz Killer, tuliambizana tushike simu za wapenzi, wewe kushika nini? Aliacha kidogo akaingia bafuni alafu akasahau kupiga lock da, hata mingetupia jicho na mimi. Hao ndo mapenzi ya Romeo na Juliet, Kofi na Vivian, Nenga na Nandi, Viki na Shakila, Icon na Rui, Janja na Irene. Tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Okay, Boaz Killer, ukimwona mtu anampiga mkewe, kabla hujahukumu kwanza jitahidi sana mwelewe. Pili, fikiria ungekuwa ni wewe. Tatu, faa ukusu, maana hayo hayakuhusu wewe. Chanzo wala jana tumeishi tukiona watu wanaoana wanaachana, sio kwamba hekima hawana, bali kuna vitu ni vigumu wa kuvitatua pekee Maulana. Haya, ghafla mnapendana, pili mnachatiana, mnaamua kumove on ili amua mnakumbushana. Na we mama ukuishi bila baba ni kama chua kwa msai sio na mfuniko. Donda lako alishoneki kama machanwa na Juliet, unaishi una enjoy daga singlet. Unayemtaka umpati, neo unatafuta umpati, na yuko biza anambembeleza ambaye amtaki. Maumivu yanakuwa taratibu, msaada upati, ila wanawake kuazamiana dela na wigi ndo mwanzo mbea. Defriend wa kike kwako watamchekea, watashare na utaelewa. Ukiona bibi kwa watu anakusifia, stuka, kuna namna pengine unachezewa. Okay, Bunda boy. Aha. Okay, Osama aliingia nchini Marekani.
Shemu nimechoka, yani majukumu.
Pole na shughuli.
Ila jamani tunamshukuru Mungu. Vipi? Umevishavishako nini huko jikoni?
Hamna. Shem, unajua haya sio mambo yetu, mambo ya kupika pika ya wanawake hayo.
Ndio uoe sasa, utakaa unahangaika mpaka lini?
Ah, nitaoa muda bado. Sasa mimi bado mdogo.
Eti. Haya.
Eh.
Utakuwa unashinda njaa kila siku, shauri yako.
Ah, kawaida tu, muda ukifika nitaoa na mambo yataendelea.
Shemu, mapya gani hapa nyumbani?
Ah, tupo tu ila kuna watu walikuja na kuulizia.
Watu gani hao tena?
Ah, si wale watu wenu wa mikopo wale.
Wa mikopo.
Eh, wale si ndo kausha damu si.
Wakausha damu.
Eh.
Walikuwa wamefika hapa?
Eh, walifika wanakuulizia hapa.
Umepafahamu hapa kwangu?
Sijajua sasa.
Hujamkuta kaka yako shemu?
Akaka alitoka mapema hakumkuta.
Kumbe nimekwisha kwa kweli.
Eh. Mbona unashtuka shemu?
Ila hamna shida shemu, wala usiwaze sana.
Au shatimba huko?
Hamna, ni mambo tu ya vikundi vikundi vyetu kwenye makazi huko, labda wameona vipi wakaona wafika hapa, labda mtu kunitembelea tu.
Ah. Sasa mimi niliwaona wakali hapo, sijui tatizo nini sasa ndo nilikuwa nimekusubiri hapo.
Yaani hata wewe yani usijali kabisa, yani relax tu. Yaani hapa ni kwako, relax.
Ah.
Sasa shemu, beni pumzike basi kidogo eti.
Sawa kabisa. Haina shida, mimi nipo.
Nibadilishe na hizi nguo niingie jikoni. Si ujala? Au umekula?
Haina shida, mimi nipo hapo.
Ah, subiri nikupikie pikie sasa.
Ya, nipo sebuleni hapo. Sawa.
Haya.
Haina shida. Mbona shemu na wasiwasi hivi? Au ashakopa huko? Ila mimi hainihusu. Ngoja tu niendelee kukaa hapa nisubiri msosi. Huku na chat na demu wangu hapa. Mambo ende shwari.
Lakini mpenzi, nilikuwa nimekumisi hizi siku mbili tatu, nilikuwa nahangaikia masuala yangu ya shuleni.
Mimi nilikuwa nimekumisi sana siku mbili tatu hizi. Maana si unajua ninavyokupenda.
Unanipenda kweli au ni maneno tu? Maana nyie wanaume hamueleweki. Mara leo una Adija, mara Amina, Mwaju.
Yeah. Wewe niamini mimi kwa sababu mimi ndo ninayekupenda. Kwa hiyo kuwa na amani kwamba mimi nakupenda na nakupenda kwa moyo wa dhati sana.
Kweli? Basi ni sawa kama unanipenda, nashukuru.
Sawa?
Ngoja mimi nipeleke maji, maana bibi ameenda.
Ili neno linataka kuwa ligumu sana. Mambo ya kukopa hela za watu bila kumshirikisha hata mwanaume. Mbona anataka kuwa mazito sana. Ngoja nimshirikishe shemeji yangu angalau hata atanishauri angalau hata kidogo. Shemeji! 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 Hebu njoo mara moja hapa.
Shemeji, mbona asubuhi sana unaniita? Shida nini?
Shemeji, mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka nikushirikishe. Unisaidie.
Jambo gani hilo shemeji?
Ila nitakapokuambia usimwambie kaka. Ila usimwambie kaka yako shemeji.
Sasa kwa nini nisimwambie? Kwani umeua?
Sijaua shemeji yangu, siwezi kuua mimi.
Sasa shida nini? Si ufunguke.
Yaani shida shemeji, nilikopa hela kwenye masuala ya mikopo haya 1,000,000.
1,000,000?
Ndiyo shemeji.
Umeifanyia nini?
Tunajua tu mambo ya wanawake, nilikopa tu mambo nini, mara kushona nguo, kusuka nywele, kufanyaje, ikawa imeisha hivyo tu. Sasa hivi imekuwa kazi kuirudisha.
Bwana ni hatari.